Katika kata ya Tindiga kumekuwa na mgogoro mkubwa sana kati ya kijiji cha Tindiga na Narco ambao wamemega eneo la Tindiga na kuwapa wafugaji. Lakini kulikuwa na kesi tangu mwaka 2013 mpaka 2019, wananchi wa kijiji cha Tindiga wameshinda, lakini mpaka leo wanazuiwa kuweza kulima na ndio tunawategemea kwa kilimo cha mpunga. Hapa tunavyoongea hivi karibuni kumetokea maafa makubwa sana, kina mama wamebakwa na wakulima wamepigwa vibaya sana na kulazwa hospitali kwa sababu ya kuzuiwa kwenda kulima. Je, serikali inatoa kauli gani kwa wananchi wa Tindiga ambao wameshinda kwenye kesi kwenye mahakama ya ardhi ili warudishiwe ardhi yao? Swali namba 2, serikali ilitoa mashamba kwa wawekezaji katika kata ya Kisanga, katika kata ya Masanze, lakini pia Sumagro pale Kilangali. Lakini hao wawekezaji wameshindwa kutumia mashamba ipasavyo na kupoteza ajira kwa wananchi, na serikali inakosa mapato mengi kwa sababu yale mashamba ni pori na hayatumiki. Imeleta migogoro mikubwa sana. Pale Masanze mtu alipigwa risasi akafariki, pale Kisanga mwananchi alipigwa risasi akafariki, pale Sumagro Kilangali migogoro ni mikubwa, watu wanaumia sana. Niombe sana Wizara ya Ardhi, mnatoa kauli gani kwa wilaya ya Kilosa ili wananchi waweze kurudishiwa mashamba haya na kuendeleza maendeleo ya kilimo ili waweze kusaidia taifa letu la Tanzania? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa William Lukuvi, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Haule kama ifuatavyo. La kwanza, juu ya wananchi wa Tindiga. Niliongea wiki iliyopita na hawa wananchi waliletwa na Mheshimiwa mbunge. Nimekubaliana naye aniletee mimi barua na vielelezo hivyo vya kesi, maana mimi siwezi kujua yanayoendelea na kesi, na mimi na wanasheria. Walete hizo hukumu za kesi, kama kweli wameshinda, mimi nitawasaidia ili haki yao wapate. Tulishaelewana na nafikiri alitaka hapa sasa wananchi wengi zaidi wasikie. Serikali lazima itekeleze uamuzi wa mahakama na serikali haiwezi kumuonea mtu. Kwa hiyo fanyeni yale niliyowaelekeza, leteni barua na vielelezo vile ili tuweze kuchukua hatua. La pili, swali hili ni swali la msingi ambalo umeuliza. Katika mashamba ambayo yameshafutwa mkoa wa Morogoro, 15 yanatoka wilaya ya Kilosa. Timu yangu ilivyokwenda, niliunda timu ya wizara, ilivyokwenda kukagua mashamba yote ya Kilosa, tukagundua kuna mashamba mengine mapya 23 ambayo yana sifa ya kufutwa pamoja na haya uliyoyataja. Sasa utaratibu wa kufuta hauanzii wizarani, unaanzia wilaya ya Kilosa. Tulikuwa na timu ya hovyo pale wilayani, maafisa ardhi waliokuwa wanafanya kazi ile ya pale, wao sio maafisa ardhi, walikuwa wamejivesha tu afisa ardhi, hatukuwa na afisa ardhi. Kwa hiyo tumefanya utaratibu, tumeleta maafisa ardhi. Kuna afisa ardhi mzuri sana tumemtoa kutoka mkoa wa Mbeya, tumempeleka pale. Sasa ndio wanaanza kazi ya utaratibu wa awali wa kisheria wa kusababisha haya mashamba yafutwe. Lazima notisi ya wale wenye mashamba itolewe na afisa ardhi mteule wa wilaya Kilosa.